Kuchipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu kwenye Facebook TV47 Digital, akaunti yetu ya X @TV47Digital na vilevile akaunti ya kwangu Josh Onsare, na tuko mubashara kupitia akaunti yetu ya YouTube TV47 Kenya. Moja kwa moja ni kwamba mitihani ya KPSEA na KJSEA wa mwaka huu imeng'oa nanga rasmi mapema asubuhi hii ya leo, huku zaidi ya watahiniwa milioni 2 wakifanya mitihani hii. Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba aliongoza ufunguzi wa tathmini ya mtihani wa KPSEA na KJSEA katika kaunti ya Kericho. Waziri Migos alitaja kuwa kwa mara ya kwanza katika historia za mitihani nchini, KNEC sasa imepiga hatua na kutumia vifuli digital katika kontena zote 250 zinazohifadhi mitihani hii. Aidha, alitaja kuwa shughuli nzima ya kufunga mianya katika kuhakikisha usalama wa mitihani wakati wa msimu wa mitihani na tathmini za kitaifa.
Smart digital padlocks. For the first time, KNEC is piloting smart digital padlocks in 250 examination storage containers nationwide. These locks are linked to KNEC Command Center, allowing real-time tracking of the exact time each container is opened and locked. During this time of examinations, all persons within an examination center, including center managers, supervisors, invigilators, security officers, and support staff, are required to surrender their mobile phones immediately upon receipt of examination materials, and these phones will be secured in designated lockers until the end of the day sessions to prevent unauthorized communication. The National Police Service will continue to oversee security for KCSE, while the other assessments, KPSEA, KJSEA, KILEA, and KPLEA, will be managed by education officials and school managers under school-based arrangements.